Na mtazamaji, na wafanyabiashara wa soko la Uhuru hapa jijini Nairobi wanapinga mradi mpya wa ujenzi wa soko hilo wakihofia unyakuzi wa ardhi na kudai ukosefu wa ushirikiano tangu soko hilo lilipoteketea mwaka 2012. Naibu kamishna wa Makadara Philip Koima ametetea mradi huo akisema serikali imetenga shilingi milioni 315 ili kujenga vibanda 177. Alisema ni ushirikiano wa serikali ya kaunti na wizara ya biashara.
Contrary to the fears or the rumor which is going around that the market is actually being privatized. This is, I've confirmed fully that this is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project.
Na kama njia moja ya kuhakikisha